Askofu Mkuu Nyaisonga amesema hayo wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Yakobo Mtume, parokia ya Uyole, ambapo iliambatana na utoaji wa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 119.
Tumeambiwa makuhani wa Kiyahudi walirudia rudia sadaka zao kwa sababu walikuwa wanatoa kwa ajili ya dhambi zao na kwa ajili ya watu, na kwa sababu ni binadamu wanakosea. Lakini Yesu ametoa sadaka moja katika utakatifu wake na inadumu milele kwa wote, haibagui. Sasa hiyo ndiyo kipimo tukitaka kupendana. Sahani ya kugawia chakula cha mapendo inapaswa kuwa safi. Sahani ya kugawia chakula cha mapendo inapaswa kuwa safi. Inatakiwa iwe safi ili anayepokea yale mapendo aonje kwamba hapa nimependwa kweli. Sisi mapendo yetu yanatulazimisha tutazame sahani tunayoitumia kugawa hayo mapendo.
Aidha, Askofu Mkuu Nyaisonga ameendelea kuwakumbusha Wakristo kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye kielelezo pekee cha upendo.
Na jinsi anavyotaka apendwe na sisi, akae na sisi. Ndio maana akatuwekea sakramenti zake, ni kielelezo cha namna ya kupendwa, namna ya kumpenda Kristo. Bwana Yesu hakutupenda kwa maneno tu. Angetupenda kwa maneno tu, angeweza kutamka na wapenda, inatosha. Lakini alipoingia katika njia yake ya maisha na njia yake ya msalaba, ndipo anapotudhihirishia mapendo kwa vitendo, namna ya kumpenda Mungu, namna ya kuwapenda wenzetu na namna ya kumpenda Yesu Kristo mwenyewe.
Naye paroko wa parokia ya Uyole Padri Stanislaus Lodzigas amemshukuru askofu mkuu.
Nasema asante pia. Tumesema akina mama WAWATA nao kwa njia ya uwepo wao walishinda tuzo kijimbo pia. Nasema asante. Na baba, katika mwaka huu tuliandaa semina mbalimbali na narudia kidogo, jana uliniambia kwamba kugawanya vipaji na watawa, na waliniambia kwamba walifurahi sana kwa vipaji hivyo. Nasema asante baba kutukumbuka sisi watawa.
Awali askofu mkuu alitoa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 76 katika kigango cha Nsalaga parokiani humo, ambapo pia alifanya uzinduzi wa kalenda mpya ya mwaka 2022 ya parokia na alizindua kitabu kilichozungumzia maisha ya Mtakatifu Teresia wa Avila ambaye ndiye somo wa kigango cha Nsalaga.